Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ninapenda kuwasalimu kwa salamu za kawaida kabisa. Habari zenu, ninaamini mko salama, na kama hauko salama basi yupo Kristo ataachilia usalama kwenye maisha yako. Habari za siku, habari za sasa, habari za wakati na habari za maisha, ninaamini kwa wewe uliye na Kristo basi zina tumaini ya kuwa salama, kama si salama sasa, lakini ambaye tayari zimeshakuwa salama, basi dumu na Kristo Yesu, nazo zitadumu kuwa salama. Ninaamini tuko pamoja. Basi kwa jina ninaitwa Julius Allany, nikualike tujifunze pamoja kwa siku ya leo kwa dakika hizi chache kabisa. Tumuombe Mungu ili tuende pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Mungu wa amani, ninakutukuza kwa jina lako takatifu. Sina namna yoyote ambayo ninaweza kukataa ukuu wako, maana wewe umetamalaki tangu milele yote na hata milele umetamalaki. Uko pamoja na sisi tunapofikiri kujifunza, tunapojifunza, hata tutakapomaliza kujifunza, tunaamini haya tutakayojifunza yatakuwa mbegu iliyo sahihi na kwa ajili ya kutunza kizazi kingine cha mafundisho yaliyo sahihi kwa injili isiyogoshiwa, namna ambavyo uliweza kutunza mbegu kwenye kipindi cha Nuhu, ulivyowatunza watu 8 kwenye safina na kila wanyama kwa jinsi zao, ukawatunza ili baada ya gharika wawe mbegu juu ya nchi na kukiendeleza kizazi. Basi e Bwana, haya tunayojifunza kwa siku ya leo tunaamini yanaenda kuwa mbegu ili kwa kizazi kijacho basi yakapandwe nayo yakazae matunda upya. E Mungu, tunakutukuza maana uko pamoja na sisi, utadumu kuwa pamoja na sisi wala hautatuacha kamwe. Mungu, tunazinyenyekeza fikra na mioyo yetu chini ya mkono wako ulio hodari, ili tukajifunze kwako wewe uliye na unyenyekevu na upole wa moyo. Ni katika jina la Kristo Yesu tumeyaomba haya na tumeyataka yatoke rohoni yakatokee mwilini kwenye maisha yetu. Amina. Basi somo ambalo tuko nalo kwa siku ya leo kwa dakika hizi chache ni kwamba tunatakiwa kujua, au kichwa cha somo kinasema au kinatujuza kuwa kwamba Mungu hafurahii kufa kwake mtu mwovu. Mungu hakufurahii kufa kwake mtu mwovu. Kabla hatujaenda kwenye maandiko kabisa, tujue kwamba sababu ya Mungu kumtoa au sababu ya Mungu kuja kwa utambulisho wa jina la Yesu Kristo ili afanyike kuwa mkombozi wa dhambi, atukomboe sisi kutoka kwenye maisha ya dhambi, ilikuwa ni mpango unaodhihirisha upendo wa Mungu na unaotangaza kauli ya Mungu kwamba hakufurahii kufa kwake mtu mwovu. Ni kwamba Mungu anajulikana au Mungu anajitambulisha kwa makusudi maalum. Mungu anapojitambulisha Mungu Mwenyezi, anapojitambulisha Jehova, anapojitambulisha Mkombozi, anapojitambulisha El Shaddai, anapojitambulisha Adonai, ni kwa makusudi maalum. Kwa hiyo Mungu alikuja akajitambulisha kwa jina la Yesu Kristo. Maana ya Yesu Kristo, ukisoma kitabu cha Mathayo ni sura ya kwanza, utaona kwamba Yesu maana yake ni kwamba ndiye atakayewakomboa wanadamu na dhambi zao. Ina maana Mungu amejitambulisha kama Yesu kwa mpango au kwa nia au kwa mchakato aliokuwa nao wa kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Hivyo basi, kama ndivyo ilivyo, ina maana Mungu kama alifanya huo mpango wa kuja kwa jina la Yesu Kristo ili awakomboe wanadamu na dhambi zao, ina maana inatutafsiria kuwa Mungu hakufurahii kufa kwake mtu mwovu. Tusome kitabu cha Ezekiel sura ya 33. Tutasoma tu mistari miwili, na tukimaliza hapo mistari miwili basi tutapata kidogo kitu ambacho kitaendeleza kuturisha au kutuimarisha kwenye hiki chakula bora ambacho Mungu amekileta kwetu siku ya leo.
Mstari wa 10 kitabu cha Ezekieli 33 unasema, na wewe mwanadamu, sema na nyumba ya Israeli, ninyi mwasema hivi kwamba makosa yetu na dhambi zetu ni juu yetu, nasi tumedhoofika katika dhambi hizo, basi tungewezaje kuwa hai? Mstari wa 11, waambieni kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu. Turudie hapo mstari wa 11, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu. Sikufurahii kufa kwake mtu mwovu. Huu hapa ndo mstari au hiki ndo kichwa cha somo kinachotupelekea sisi siku ya leo kusikilizana hapa kwenye mitandao, kwamba sikufurahii kufa kwake mtu mwovu. Anaendelea kusema, bali hagaili mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Ghairini, ghairini, mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kukwambia Mungu jinsi anavyojitambulisha kimajina kwa mpango fulani. Mungu alipojitambulisha kama Jehova kwa Musa, alijitambulisha kama niko ambaye niko pia kwa Musa, ili Musa akienda kuwatoa wana wa Israeli utumwani walipokuwa wamekaa Misri, akijitambulisha hivyo kwamba akimtambulisha Mungu kuwa ndiye Jehova, niko ambaye niko, Mungu wa Israeli au Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Yakobo, basi wale wana wa Israeli wataweza kuelewa. Na wakishaelewa basi watachukua hatua ya kumwamini Musa. Ndivyo Mungu alivyokuja kwa jina la Yesu Kristo akajitambulisha kwetu ili aweze kufanyika mwokozi wa kutukomboa sisi na dhambi zetu. Basi Mungu hapa anawaambia wana wa Israeli, kwa nini hawataki ughairi mapema? Wanataka kufa wakiwa kwenye uovu, wanataka kuangamia, kwa sababu tunajua kwamba mtu yeyote ambaye ameokoka hata ajapokufa katika mwili, yeye hatakufa katika roho, kwa maana roho yake haitaangamizwa. Ina maana ni mtu ambaye tayari ameweza kupewa au kupachikwa uzima wa milele ndani na Kristo Yesu. Huyo ni mtu aliyeokoka. Ina maana sasa hapa kitu kilichoko ni kwamba kwa nini hawa wana wa Israeli? Kwa sababu wanajua baba yao ambaye ni Mungu amekataa, wala hafurahishwi wala hatamani mtu yeyote aliye mwovu afe, kwa sababu akifa hataweza kufurahi. Mungu hatafurahi, lakini pia huyu mtu hataweza kufurahi. Ndio maana Mungu akamtoa Kristo Yesu aje kufa msalabani. Sikia, ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sikia, ni kwamba Mungu aliupenda ulimwengu. Kinachomfanya Mungu amtoe Kristo Yesu ni kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu. Lakini huu ulimwengu ambao Mungu aliupenda ni ulimwengu uliojaa dhuluma, uliojaa ufisadi, uliojaa ukahaba, uliojaa dhambi ya kila namna, na uovu umetapakaa juu ya nchi. Mungu anakuja na mpango huu anapojitambulisha yeye kama Yesu. Ina maana anachokihitaji ni kwamba huu ulimwengu ambao hafurahii kama ukipotea kwa sababu uko kwenye maisha ya uovu, anafurahi ukaurithi uzima wa milele. Anachokifanya ni kwamba anazipambania hizi roho ili hizi roho ziweze kuingia kwenye furaha ya uzima wa milele. Hebu sikia, ninazo dakika chache sana, inahitaji nikufundishe kitu hiki. Yesu anapoteswa, anapopigwa mijeredi, Yesu anapochomwa mkuki, Yesu anapotemewa mate, Yesu anapoachwa uchi, Yesu anapodharaulika, Yesu anapoibeba rahana msalabani, Yesu anapofanyiwa lolote, anapoongelewa misumari, anapochomwa mkuki, anapovichwa taji la miba kichwani, anapofanyiwa dhihaka ya kila namna, anapohukumiwa kuwa mwenye dhambi pasipokuwa na dhambi, Yesu hafurahii kufanyiwa hivyo, ila Yesu anafurahi kwa sababu mwanadamu baadaye anakuja kuurithi uzima wa milele kupitia haya mateso anayoyapata huku nyuma Yesu. Ina maana usije ukafikiri kwamba Mungu alikuwa anafurahi kuumia. Hapana, Mungu hafurahi kuumia, ila Mungu anachofurahi ni ule msukumo alionao, kile anachokitegemea baada ya kuumia, kile anachokitegemea baada ya kuteseka. Unatakiwa kujua mwili wa Yesu ulikufa, roho ya Yesu ikakabidhiwa mikononi mwa Mungu, lakini mwili wa Yesu uliteswa kiwango ambacho mwanadamu yeyote asingeweza kustahimili yale mateso kwa muda ambao Yesu aliweza kustahimili. Kwa hiyo kitu ambacho Yesu anafanyiwa pale msalabani kinatafsirika kuwa ni mateso ambayo yanamfanya Yesu kuyapokea au yanamfanya Mungu ayapokee kwa niaba ya mwanadamu. Lengo la mwanadamu ni kudhihirisha furaha aliyonayo ya kwamba mwanadamu anapookoka na kudhihirisha kwamba Mungu hana furaha mwanadamu anapokufa akiwa mwovu. Kwa hiyo tangu siku ya leo ujue Mungu kwenye maisha yako ya uovu hafurahii ukikaa hivyo mwovu. Mungu furaha yake ni kwamba wewe ujapokuja kufa katika mwili, mwili utakapoondolewa uhai wake na ile roho itakapokabidhiwa kwenye ufalme wa kimbingu, basi wewe usiwe mwenye dhambi, kwa sababu ndio maana Mungu aliteseka pale msalabani. Sikia, tafsiri ya Mungu kuteseka pale msalabani ni tafsiri ambayo inamwachia Mungu alama ya kwamba mimi niliteseka msalabani kumkomboa mwanadamu huyu. Ina maana kitendo cha Mungu kuteseka msalabani ili amkomboe mwanadamu kinatafsirika kuwa ni kwamba ni mpango wa Mungu wa kudumu wa milele ambao Mungu hatakuja kuusahau. Na wewe utakapoielekea jehanamu ya moto kwa kumkataa Yesu Kristo, umeukataa mpango wa Mungu. Kuna watu nasikia wanasema kwamba unaweza usiwe unaenda kanisani lakini wewe ukawa umempokea Kristo. Haiwezekani. Unapompokea Yesu Kristo hauwezi kuyakataa maisha ya kanisa, kwa sababu Kristo, yani kanisa ni mwili wa Kristo. Ina maana unapomkiri Yesu Kristo na kumpokea Yesu Kristo, umekubali utaratibu, umekubali kuwa alikufa kwa ajili yako, umekubali kuwa amelikomboa kanisa, umekubali kuwa aliteseka kwa ajili yako, umekubali kuwa amekununua kutoka kwenye uovu. Sasa Mungu anachokihitaji kwa mwanadamu ni kwamba mwanadamu hagairi matendo yake. Tunaposoma tena mstari wa 11 wa kitabu cha Ezekieli sura ya 33 unasema, waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali hagairi mtu mwovu na kuiacha njia yake mbaya akaishi. Gairini hairini, mkaache njia zenu mbaya, mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli? Ina maana wewe kugairi uovu ni kumkiri Kristo ambaye si uovu. Haleluya! Ninaamini hapo tumeelewana vizuri. Wewe unapougairi uovu, unapoukataa uovu, ina maana umeukubali wema. Na kama Mungu alivyotuumba sisi tulio tuwe watu wema, tukaja duniani, lakini kwa sababu ya dhambi ya uasi iliyoingia duniani kupitia mtu mmoja Adamu, ikasababisha kuchachusha au kuzifanya mili ya kila mmoja na roho za kila mmoja ziweze kuchacha, ziweze kuwa na dhambi. Ina maana Kristo akaja kufa msalabani ili laana hiyo iondoke. Na Yesu Kristo alipita kwenye tumbo la mwanamke pasipokuwa na muunganiko wa mwanaume. Ina maana tafsiri iliyoko pale ni kwamba kilichozaliwa ni kitakatifu, na hicho kitakatifu kimekuja kufa msalabani, kikafanyika kuwa chenye dhambi, kikafanyika kuwa na laana, ili kila atakayekubali tendo hilo la Mungu kudhalilika msalabani, ili mwenye dhambi yule aweze kukombolewa. Kila atakayekubali ataokoka, naye ataurithi ufalme pamoja na Kristo Yesu. Sikia, mpaka sasa kila aliyemkiri Yesu Kristo tayari ameshaupata uzima wa milele. Anachokisubiri liko taji kubwa zaidi ambalo tunalipata baada ya dunia hii. Basi wewe ambaye tayari umeshampokea Yesu Kristo, ninakuombea baraka za Mungu na Roho Mtakatifu akufunike na azidi kukutunza na kukulinda, maana neno la Mungu linasema kwamba Mungu anatulinda. Mungu hatamwacha mtu yeyote aliyempokea na aliyemkubali ateseke katika huu ulimwengu. Kwa hiyo Mungu yupo wakati usiku na mchana anatupigania. Lakini wewe bado ambaye haujampokea Yesu Kristo, ninakualika ya kwamba umpokee Yesu Kristo. Ziache njia zako mbaya, ughairi sasa, na ili usife kwenye mateso na manunguniko makubwa ya jehanamu ya moto, ukateseka vibaya. Mrudie Kristo Yesu. Mungu ni Mungu wako, ila wewe unaweza usiwe mwana wa Mungu. Mungu anahitaji wewe uwe mwana wake. Kwa hiyo kaa pamoja na Mungu, mwambie Mungu, nimekosea, ninahitaji kurudi, ninaghairi njia zangu mbaya, ninahitaji njia njema kutoka kwako, maana wewe nimejua ya kwamba haukufurahi kama mimi nitakufa nikiwa mwenye dhambi, ila utafurahi mimi nikifa nikiwa pamoja na Kristo mwanao, au kwa utambulisho uliokuja kwetu kama mwanadamu. Basi ndugu, kwa dakika hizi chache ninaomba tumshukuru Mungu, na ninaamini utakuwa umejifunza jambo la msingi sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa sababu umetufundisha na umetuelimisha kwa dakika hizi chache. Ni mbegu uliyoipanda, na tunaamini kila mmoja ambaye hii mbegu imemfikia, basi kitazaliwa kitu chenye msingi na kitu cha maana kwenye maisha yake, katika jina la Kristo Bwana wetu, ambaye kwewe ulijitambulisha kwetu kuwa mkombozi na mwokozi wetu. Tunaamini haukufurahii kufa kwetu sisi tukiwa ni waovu, ndio maana ukajitoa msalabani ili tusife waovu, ili ufurahi kama neno lako lisemavyo kuwa ni furaha iliyo kubwa mwenye dhambi mmoja anapookoka. Basi walio wenye dhambi ambao hawajamkiri Yesu Kristo wako tayari kukupokea Yesu Kristo na ukaufanyike kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini ambao tayari wanahitaji uzidi kuwatunza na Roho Mtakatifu uliyemwacha kwao akazidi kuwaenzi na kuwafundisha yaliyo mapenzi yako, ili wakaijue kusudi lako na wakajue nia yako ya kuwakomboa msalabani mpaka siku ile ya hukumu ambayo utakuja kuwatoa ili mkafurahi wote katika kiti cha rehema. Katika jina la Kristo Yesu ambaye ni Bwana wa kila mmoja ambaye atampokea na kukubali kuwa alikufa kwa ajili yake, basi tunalibariki taifa la Tanzania, tunabariki kanisa, tunabariki kila mmoja aliyesikia habari hizi, basi zikakae ndani yake naye akazipokea sawasawa na mapenzi yako. Amina.